They operated me,
Walimfanyia operation
an Italian doctor.
daktari Muitaliano,
She opened
akampasua mwili wote akaufungua na akaufunga tena,
and closed and didn't remove anything
na hakutoa chochote ndani yake,
because she wanted me to pay again.
kwa sababu alitaka nimlipe hela zingine, kwa kuwa alijua kwamba mchuzi upo. Alipokooa ule mshono ukaachia na utumbo tena ukatoka nje.
So when the doctor came, he said, these are intestines, they are out.
Sasa akasema utumbo wako umetoka nje, utafanya nini tena hapa?
Then I'm like, hey, push them in.
Nikasema simrudishe ndani mshone shone.
I see all of you in those chairs and I see myself.
Mimi naona mmekaa kwenye viti, nikakumbuka na mimi wapi nimetoka.
I finished university.
Nilimaliza chuo kikuu,
I went to some lady in Uganda called Pastor Namutebi Imelda somewhere.
nikaenda Uganda kwa mchungaji mmoja, Waganda mlio hapa mnamfahamu mchungaji.
Her church was dust.
Kanisa lake lilikuwa bado ni la vumbi, halijawekwa vizuri na udongo.
Today it's the most beautiful church.
Leo huyo mama amejenga kanisa la kifahari kuliko makanisa ukienda Uganda utaliona na ushuhudia.
But I know the God of every brick in that church.
Lakini najua Mungu aliyofanya katika kanisa.
I saw it with my naked eye.
Nilikaona kwa macho.
So God brought me to Tanzania.
Kama Mungu ameenda Tanzania,
I went to a very I don't know, I was professional in bad churches.
nilikuwa na professional katika makanisa ambayo sio mazuri, tusiende huko.
I went to a very bad church in Sinza.
Nilienda kwenye makanisa yasiyo sahihi, nilipotea kidogo kwa muda.
When the rain would come,
Mvua ikija,
we would, nga tusena amazzi.
tulikuwa tunatoa maji kutumia ndoo, yani hata kuna sakafu nzuri.
Then mop.
Na alafu tunakausha, alafu tunaanza kucheza.
Then we start. We didn't have machines.
Hatukuwa na vyombo vya kanisa.
The first boy who gave first fruit in that church,
Muujiza wa kwanza au mbegu nzuri au zao nzuri, walitufundisha kuhusu limbuko.
they taught us first fruit. I didn't give.
Mimi sikutoa kwa kuwa sikuwa nalo,
I didn't even have a job anyway.
na sikuwa na kazi wakati huo, ndugu zangu.
But the boy who had a job,
Lakini wale ambao walikuwa na kazi, yeye alitoa na limbuko,
he gave his first fruit. He went through NMB Bank like a genius.
akaenda kwenye benki ya NMB,
Top to top to top to South Africa.
akaendeshwa, akapandishwa, akapandishwa mpaka Afrika Kusini,
From that small dingy place.
kutoka kwenye mwanzo ule mdogo.
My friends were given visas to America.
Wenzangu wote kwenye kanisa walipata visa wakaenda nchi za nje Marekani.
I saw God do for everyone around me.
Nikaona Mungu anainua watu wengine, lakini mimi bado.
But I remember telling him, me, I came for you.
Lakini nikakumbuka namwambia Mungu, mimi nilikuja kutafuta yeye Mungu.
If you bless me, fantastic.
Ukinibariki nitashukuru, lakini nataka nikujue Mungu.
But I just want to know you. I had a yearning.
Nilikuwa na roho inayotamani.
But some of my friends who got quick miracles,
Lakini wale wenzangu ambao walipata utajiri wa haraka haraka, miujiza haraka haraka,
the miracles were so big,
ile miujiza ikawa mikubwa kuliko uwezo wao, wakamwacha hata Mungu kupitia baraka alizowabariki nazo.
they went off the path of God. But for me,
Lakini mimi
because it is him,
kwa sababu ni Mungu,
those miracles did not sway me when they started coming.
hiyo miujiza au baraka hazijanitoa katika uwepo wa Mungu wangu. Makofi yapo kama yapo jamani.
There is no country I have not been to, but there is no country where I have ever given a bank statement.
Nimesafiri nchi nyingi mno, na katika nchi zote sijawahi kuomba kwamba nionyeshe bank statement yangu ili wanipe visa ya kwenda katika hizo nchi.
Hapana.
Hapana.
I have gotten awards that where they give 60 people all over the world, 11 people all over the world,
Nimetunukiwa mashahada ambao nasema kwamba shahada 50 zimetolewa duniani kote kwa watu kadhaa katika nchi fulani.
from thousands.
Nimepata baadhi ya hizo kutoka nchi mbalimbali,
But I am always getting those awards.
lakini nimepata hizo ni kwa neema ya Mungu.
But the trick is Jesus.
Lakini ukweli ni Mungu tu ndiye ameninemesha.
I'm telling you, it's not that I'm the smartest.
Nakwambia sio kwa mimi nimesoma sana kuliko wengine.
I remember the first time they told my mom that your daughter has books on Amazon.
Mnakumbuka mara ya kwanza mama yangu mzazi alimwambia kwamba binti yake ameandika kitabu na kinauza
She's an author and the books are on Amazon.
kitabu chake kinauzwa kwenye mtandao wa Amazon. Mama yake alipopata,
My mom didn't sleep.
mama yake hakulala.
She was so happy and excited.
Alifurahi kusikia mtoto wake yuko kwenye Amazon.
But I want to tell you the truth.
Nataka niwaambie ukweli ndugu zangu.
All that information in that book, I got it from here,
Nilivyoandika vyote humu ndani nipata kuanzia kanisani.
from church.
Kanisani ndio imenifikisha mahali nilipopiga makofi. Kanisa limemfikisha alipofika.
I was about to die in 2022.
Mwaka 2022 alikuwa anaenda kufa huyu dada.
They operated me,
Walimfanyia operation
an Italian doctor.
daktari Muitaliano
She opened
akampasua mwili wote akaufungua na akaufunga tena,
and closed and didn't remove anything
na hakutoa chochote ndani yake,
because she wanted me to pay again.
kwa sababu alitaka nimlipe hela zingine, kwa kuwa alijua kwamba mchuzi upo, ili sasa mara ya pili nikizidiwa anifanye operation sahihi, alafu nipe hela, kwa sababu ile operation niliyopata ni ya bei kali sana.
Then she will remove on the second time because the surgeries were expensive. Again, God
Lakini Mungu ninayemtumikia akaita jirani yangu
brought my neighbor to say, Remy,
akasema, lakini Remi,
a person who has come from hospital, you look like that.
mtu anatoka hospitali unaonekana hivyo kweli?
Let's go to an MRI scan.
Twende kwenye ile mashine inaitwa MR scan ikuchunguze tena.
You people, MRI scan is like kaburi.
Yule ambao hamjawahi kwenda kwenye mashine ya mzee, lakini wakamwambia nenda kwenye MR scan huko kama umeingia kwenye kaburi.
People have phobias when they're in there.
Watu wanaingia wanafia kwenye mashine hii hamzijui tu.
But the beauty about it,
Lakini
the beauty about it, the beauty about it when I was in that thing,
nilipokuwa ndani ya hiyo skana hiyo
I had Jesus.
nilisikia Yesu.
Because remember, you don't have your phone to keep you company.
Kumbuka usikuwa na simu kule,
No one enters there to give you company.
haruhusi mtu mwingine kuingia isipokuwa anayeingizwa kwenye mashine.
The doctors run away because they don't want to get in.
Madaktari wakikuza kwenye mashine wanakaa mbali na wewe, unakuwa kwenye mashine mwenyewe ndani, wanakuweka mule, uruhusiwi kutikisika.
You're in that machine, inside. You can't move. You can't.
Wanakufungia mule ndani.
But I was singing, Ositekete, siana mimi, na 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 na.
Yeye alikuwa anaimba hizo nyimbo. Yeye yuko kwenye mashine, mpe Bwana makofi.
That's the beauty of Jesus.
Yeye ndiye alikuwa anatafakari wimbo wakati kwenye mashine.
I was not shaken.
Yeye hakutikisika.
I was worshiping and praising.
Nilikuwa namwabudu Mungu ndani ya mashine.
Then I had Remy.
Nikasikia Remi
Time up. But you stay for an hour.
kwamba unakaa kwenye mashine lisaa zima.
You people, have you ever been in an hour? An hour. A machine is checking you.
Wewe umewahi kukaa kwenye mashine lisaa inakuchunguza mwili mzima, inatisha kwanza.
Things are doing ga, ga, ga. You can't move. It's scary. But because I had Jesus, you people, I'm not joking.
Lakini kwa kuwa nilikuwa na Yesu wapendwa,
I finished this song, I went into this song, then I went in tongues, then I went into this song, then I was just having a good time.
nilikuwa na tafakari, naimba, naenda kwa lugha, nataka hii, natoka hii, mpaka
Because I am used to enjoying the presence of God.
kwa sababu nimezoea kufurahia uwepo wa Bwana.
When I told you cultivate a personal relationship with God,
Nilipoambia mpate mahusiano mazuri na Mungu wenu,
there won't be a pastor inside the machine.
mchungaji wako hata ingine kwenye mashine, ukiwaambia naenda kuchunguzwa na mashine, mchungaji wako hata kwenda na wewe.
Your pastor loves you, but they won't be there.
Mchungaji anakupenda, lakini hata ingia na wewe kwenye mashine, atakwenda mwenyewe na ugonjwa wako.
It's you yourself and your Jesus.
Jione uko pale na Yesu wako pekee.
The devil is fighting all the time.
Shetani anapiga maisha kwa kila dakika.
He came to steal
Alikuja kuiba, kuua na kuangamiza.
and destroy. Steal, kill, and destroy.
Kuiba, kuua na kuangamiza.
However,
Lakini
I finished that part.
nikavuka salama.
And they told me
Wakaniambia
they didn't touch anything.
hawakugusa zaidi.
So this lady told me there is an old man who is an expert in that area.
Huyu mama wakaniambia kuna baba mmoja ambao ni mtaalamu sana katika tatizo hilo.
So they took me there.
Wakanipeleka pale.
He did a fantastic job.
Akafanya kazi nzuri kabisa thabiti.
But because the devil was ready,
Kwa sababu shetani alikataa kumaliza maisha yangu,
that day he said, go home tomorrow.
wakaniambia nenda kesho nyumbani.
That night I coughed and puked.
Siku hiyo nikakohoa,
And then my stomach, pia,
na
and the intestines, pia.
alipokohoa ule mshono ukaachia na utumbo tena ukatoka nje.
So when that I started in pain, pain, pain. When the doctor came in the morning, I'm like, yeah.
Daktari alipokuja asubuhi
Then the doctor said, but the good thing is they are You're tied like this. So
Ni uzuri kwamba nilikuwa nimefungwa kwenye mashine, siwezi kuleka nini kukohoa kule penchanika.
there were cottons and plasters, and so they didn't fall.
Nimejaa mapamba na nini vilivyofunga funga tu.
They fell, they stayed there. So when the doctor came, he said, these are intestines, they are out.
Sasa akasema utumbo wako umetoka nje, utafanya nini tena hapa?
Then I'm like, hey, push them in.
Nikasema simrudishe ndani mshone shone.
He said, no.
Wakasema haviendi hivyo.
The only solution is a third surgery.
Namna tu pekee. What?
A third surgery.
Tukufanye tena upasuaji mwingine wa mara ya tatu.
Back to the theater.
Kurusha tena wakarusha kwenye chumba cha upasuaji.
They rushed me.
Wakampeleka kwa haraka.
There was no pastor.
Hakuna mchungaji na mimi.
I could not call.
Sikuwa na mchungaji.
Emergency.
Sikuwa na mtu yote mwingine.
Back into the theater.
Nikaenda kwenye chumba cha upasuaji.
That's the time I got scared.
Ndio hapo nikaogopa kwa mara ya kwanza.
But the revelation that came to my heart, I told you last time, I told God, I have lived my life without thanking you for making me a human being.
Lakini mafuno niliyopata, niliwaambia siku ile, nikamwambia Mungu, nimeishi maisha yangu bila kukushukuru kwamba umenitengeneza kwa mwana.
Today, I am going to thank you for giving me life while I can still speak.
Leo ndio naenda kukushukuru kwa kunipa uzima wakati bado naweza kuongea.
If I come to heaven, I'm grateful.
Nikija mbinguni nitashukuru, lakini nikitoka salama nitaambia watu wako uwezo wako Mungu.
But if I come out, I'll tell your people about Jehovah Rapha. I came out.
Nikatoka salama.
And I'm telling you, there is a living God up there.
Nikwambia leo kuna Mungu anayeponya jamani.
The devil was not yet done.
Kuna Mungu anayeponya. Piga makofi na usiondoke tafadhali, tunaenda kukuombea.
Then finally, I got septic.
La mwisho
Okuvunda, septic.
nikaanza kuoza.
Pass.
Usaha unatoka hapa, natoka usaha utumbo na vile.
The entire stomach. It was tired. Too many surgeries.
Yaani wenzangu nimepitia upasuaji wa kila design.
But when I was sleeping,
Lakini nilipokuwa pale ndani
I had a spiritual encounter.
nikawa na kufunuliwa na Bwana kitu cha tofauti.
First of all, someone came in a white coat
Nikaona mtu kama amevaa joho leupe,
and told me, pack your things.
akaniambia chukua vitu vyako tunaenda leo.
We are going. I was sleeping and the body, the one that was experiencing was above the body is here.
Nilikuwa nimelala hivi nikamwona yule alikuwa juu ananiambia, lakini nimelala hapa chini.
Again, because I knew how to pray.
Kwa kuwa nilikuwa najua siri ya maombi, siwaambii uongo.
I am not lying. I started, you know me, I can start a prayer.
Nikianza maombi ya mama mlioka hapa, nikaanza maombi yale ya moto.
I started a prayer. If I can explain to you the energy I used,
Nilikuambia nguvu ambayo nilitumia kuomba siku hiyo.
I just said, it was in Luganda. Bamalayika emyoyo giweereza.
Akasema malaika mnayonihudumia.
That's where it stopped.
Nikataka ba malaika.
I entered my body.
Nikajikuta tena niko katika mwili wangu.
But I didn't even finish my prayer before everything scattered.
Wala sikumaliza maombi yangu, mambo yangu yakabadilika hapo tena.
When I entered my body, I was going to say, Bamalaika emyoyo eju, I was going to say, come and let's fight together. I'm going nowhere.
Malaika ambao mnapambana kwa ajili yangu, njoo mnisaidie kabla sijaondoka hapa.
I'm not leaving.
Na siondoki.
But the devil ran before I could finish my prayer.
Ibilisi alikimbia kabla sijamaliza maombi.
You people, you are powerful.
Ninyi watu wa Mungu mna nguvu, sema amina, mna nguvu mnapoomba Mungu anasikia.
You just have to know that you do. I'm so grateful my spirit was sure.
Namshukuru Mungu aliniponya, nisingekuwa hapa leo.
Otherwise, I would not be here today. Then I dreamt when people are putting a piece of meat in here.
Nikaona kwenye ndoto wanajaza vipande vipande katika mwili wangu.
And then a friend of mine called me, a big celebrity in my country.
Na rafiki yangu na mtu mmoja wenye heshima kule kwa, akaniambia mbona sikuoni siku hizi, uko wapi?
You're so lost this year. I sent her a photo of my rotten stomach.
Nikamtumia picha wakati tumbo langu limeoza.
She's like, why don't we go to Kenya?
Akaniambia kwa nini usiende Kenya?
They do a good job.
Wanafanya kazi nzuri.
Then she's like, there's a certain doctor I know.
Wakasema kuna daktari mfahamu.
They went, they took me to the doctor.
Wakanipeleka Kenya kwenye daktari bingwa.
The doctor said, I'm sorry you have had 3 surgeries,
Daktari akasema nasikitika umefanyiwa upasuaji matatu, kwa hivyo sina la kuongeza
but the only solution is a 4th surgery.
na kuingiza la nne tena.
So go back home and prepare for tomorrow.
Nenda nyumbani ujiandae uje kesho kufanyia upasuaji mwingine tena.
Christians, I didn't sleep.
Walokole mnaonisikia hapo, sikulala.
That night I called old Bishop, pray, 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 pray.
Nikapigia marafiki, mniombee jamani, naweza nikarudi au nisirudi.
But around 3 a.m., everyone was sleeping.
Lakini saa 9 kila mmoja alikuwa amelala.
No one could pray for me.
Hakuna aliyenikumbuka kuniombea.
I had to pray for me.
Nijiombea mwenyewe mwenye kuteseka, mimi mwenyewe bibi mzigo wangu mwenyewe.
So I went into praying.
Nikaingia kwenye maombi ndugu zangu.
You people,
Ndugu zangu mnaonisikiza.
most of these surgeries, they would make this whatever, but I would stay seeing. But this time, my heart was so shaken, I could not, I told him, do the whole of me, let me go under.
Sikiliza kanyonyoni. Kuna surgery wanaweza kukufanya wakakupa, wanaweza kufanya upasuaji hapa wakati unaona, lakini usikii maumivu, wamekupa tu ganzi kuanzia hapa mpaka eneo wanaloshughulika. Unaona, lakini usikii maumivu. Lakini safari aliwaambia niweke mwili mzima nisione kinachoendelea, nitastukia tu nimeshamaliza niko mzima au nimejifia.
I went under.
Nikaenda katika hiyo.
But before, I held the doctors, the nurses, everyone who's going to touch me, hold your hands, let's pray.
Lakini kabla hapo nikamwambia madaktari, kabla mjagusa mwili huu,
Remember when I told you don't mind people's opinions, their noses.
naomba niwaombee kabla mjaanza kushughulika na mimi, msije mkafanya vitu vya kijinga.
Bring your Jesus into the theater. Pray.
Nikaomba ndani ya theater, nikaomba na pamoja nao.
Make them pray. If he's a Muslim, it's okay.
Kama ni sawa sawa,
If you're going to touch me, call on my Jesus.
kama mnaenda kunigusa, lakini Yesu awe pamoja nanyi wakati mnanishughulikia.
We prayed.
Tukaomba.
That was smooth.
Hii ilikuwa ilienda vizuri.
They could not sew me back.
Hawakunishona tena pale, wakaacha niko hivi
They left the hole like this. Up to today, I don't know how it closed.
mpaka leo. Sijui Mungu alimfunikaje tena,
But I spent a year on my back.
lakini nikaa mwaka mzima, lakini Bwana amerudisha tena.
But God did this.
Ndugu zangu, mpe Bwana makofi jamani, ushuhuda mzito sana tena mzuri.
I want to excite you. I want to excite you.
Nataka nikutie hamasa.
This God,
Huyu Mungu
when he favors you and he has things for you, the devil is not amused.
akikupendelea ana vitu kwa ajili yako. Shetani atashangaa.
So now, after that surgery, that's when they flew me into Tanzania to do Pivoting in Heels.
Sasa baada ya mpasuo huo wakanileta hapa Tanzania
To do Pivoting in Heels, this project, a project called Pivoting in Heels.
Pivot. Ndipo akapata mwaliko kuja Tanzania afanye huu mradi unaitwa Pivot in Heels. Ni mradi wa Tanzania ulianzia Kenya.
It started in Kenya. The First Lady of Kenya wrote the foreword.
First Lady.
First Lady of Kenya, Kenyatta.
Mke wake Kenyatta kule Nairobi ndiye aliandika mradi kule kwao Kenya, ulianzia Kenya.
I came to Tanzania.
Mimi kakasha Tanzania, Mama Samia ndiye akaandika huu.
Mama Samia wrote this one. Like I told you last time, I don't know her.
Kama nilivyokuambia jana, nilikuwa simjui wala sikumjua, lakini maombi akanipeleka kwake.
We didn't know her. But prayer took us into State House.
Mpe makofi Yesu kama una wivu.
There is no place prayer can't take you.
Maombi yanakupeleka kokote ambao hujategemea.
In Uganda, the First Lady did it.
Kule Uganda, mke wa rais wa Uganda aliifanya.
In Mozambique, it is Mama Graca Machel.
Kule Mozambiki, Mama Machel aliufanya.
The most powerful women in the world.
Wale wamama wazito katika mataifa, katika project mradi huu,
In this project, I'm the Global Secretary General of this project.
yeye ndio global secretary wa mradi huu katika mataifa hayo.
Again, the October of that year, that is when they called me to become the Continental Secretary General of Commonwealth Business Women Africa.
Oktoba mwaka ule ule wakaniita kwa Continental Secretary General wa Commonwealth.
Again that year, that's when they chose me to become president of Association of Business Women in Commerce and Industry.
Mwaka huo huo wakanichagua kwa rais wa wafanyabiashara wanawake duniani.
Again that year is when my book was launched, this one,
Mwaka huo huo hiki kitabu hiki ndipo kilikokuwa kimekuwa launched
in Zanzibar, in here, around the world.
kika Zanzibar hapa na katika maeneo mengi duniani.
You people.
Ndugu zangu,
Immediately after,
baada ya hayo yote
that's when I went into BBC.
nikaenda kule Uingereza kwenye BBC,
That is when I went into the Parliament of Britain.
nikaenda kwenye bunge la Uingereza.
Meaning that the devil knew.
Hivyo nikaja, shetani alijua kabla.
And if I had been a lazy Christian,
Ningekuwa mlokole legelege, ningekuwa nimeshakufa muda mrefu.
I'd be very dead. Stop being lazy.
Acha kuwa mvivu mlokole aliyokapa.
Engage heaven.
Pambana mpaka ushinde.
You can engage heaven.
Pambana mpaka ushinde mlokole.
You can call fire and it will come, I promise you.
Ita moto na moto utashuka walokole mlio hapa.
As long as you say Jesus is your personal savior, every situation shall bow to that name.
Ukimuita Yesu atakusaidia. Kila kitu kitapiga magoti mbele yako.
There's no situation that cannot bow to the name Jesus.
Hakuna kitakachokataa.
Me, I want to assure you, the testimonies I'm not telling you.
Nataka nikwambie, ninavyokuambia, naambia Mungu,
I keep telling God, I don't want to hear Bishop's testimony.
sitaki kusikia ushuhuda askofu tu, nataka wa kwangu.
I want to hear my testimony.
Makofi.
You can give your own testimony.
Nawe na ushuhuda wako, binti wa kwako wewe.
Don't be lazy. Engage heaven.
Usichangamke na ushuhuda wa watu wengine, wewe tengeneza wa kwako, Mungu akupe.
I am not here to tell you, oh my God, I am the most anointed Christian. No.
Sikwambii mimi nimepaka mafuta kuliko wengine, hapana.
I'm just a girl who loves Jesus.
Mimi ni mshirika wa kawaida, nampenda Yesu tu basi.
Period. It's not about anointing, what,
Sio mafuta, sio viwango, nampenda Yesu.
You know, when we come to church, oh my God, that is the most anointed person.
Nampenda Yesu.
I don't know that.
Mimi sijui haya yote.
Me, I know one thing.
Najua kitu kimoja.
I read my Bible.
Nasoma Biblia yangu, namuomba Yesu wangu, Yesu wa Biblia.
I pray to Jesus. The Jesus of the Bible has done things I can't imagine.
Ametenda makubwa, mpe Bwana makofi. Tunaenda kuomba sasa na wewe. Jiandae, maombi yanakuja sasa.
You know why I'm here in Tanzania now? Why I had to fly, apart from coming to preach in Boko?
Unajua kwa nini? Ukiweka nje kuja kuhubiri hapa Boko leo. Nimekuja Tanzania kwa nini nikuulize?
I got an honorary degree in University of Georgia.
Nilipata degree katika University ya Georgia kule Marekani,
There, for the Veridian University of something, something, for the work that I'm doing in Africa.
kwa ile kazi ambayo naifanya katika bara la Afrika.
When they call him, there's a song said, Jehovah Shammah. When they call him Jehovah Shammah, who is everywhere,
Wanapomuita Jehovah Shammah ambaye yuko mahali popote,
and they also call him the banner that runs high.
wanayemuita yeye ni anakaa ni bendera kokote,
He's the one who went and told those people,
yeye ndiye aligusa mioyo ya watu, mimi sijui aliwagusa vipi.
they have given me that honorary whatever.
Wakanipa hiyo shahada,
Then I've also been invited by the biggest professor working with NASA and Harvard.
wakanipa profesa mkuu katika chuo cha Harvard akanipa mwaliko.
He's actually building a lake on Mars.
Ata amejifanya yule, ata anajenga kisua kule kwenye nyota juu.
They are building apartments on Mars.
Ata anajenga majengo kule kwenye
Where would I find such a person
hao watu ningewakutaja wana elimu kama hiyo na uwezo kama siwezi kuniunganisha na watu wa maana kama.
if not Jesus? You people, there is a God.
Kuna Mungu anayeunganisha na watu hapo mlio hapa.
So when I reached here,
Kuna Mungu anayekujua jina wewe.
I got here from France and London on just before the conference started.
Kabla kongamano nilikuwa nimetokea Uingereza na Ufaransa, nikafika siku ya kongamano hapa.
In the morning, I went to the embassy.
Asubuhi nikaenda kwenye ubalozi,
I got the visa to the US.
nikapata visa nyingine kwenda Marekani.
In the evening, Baba had called me here to speak about Jesus.
Ndio nikapigiwa simu kwamba natakiwa kuja kuhubiri kwenye kongamano na nikaja, ndio maana niko hapa na ninyi ndugu zangu.
I am speaking about a God who works.
Naongea habari za Mungu anayotenda kwa watu wake.
Okay, there are no shortcuts in the things of God.
Katika mambo ya Mungu
There are no shortcuts.
hakuna mikato, njia za mkato.
That's the only. But if you serve and follow God,
Ukimtafuta Mungu na kumtumikia katika uaminifu, Mungu huyu yeye ni mwaminifu.
He is faithful. When he said to me, eye has not seen,
Aliponiambia jicho akijaona,
ear has not heard,
masikio hajasikia,
that which I'm going to do for you, Remi Male.
nitakufanyia Remi Male.
I'm telling you, even your relatives, even your village chief,
Nakwambia hata ndugu zake na wale viongozi wa vijijini huko,
nobody has, even your parents are aware of what God is going to do in your life.
hata wazazi wako hawajui Mungu anaenda kutendea kitu gani wewe ambao umekuja kwenye kongamano hili.
Everyone in my family is shocked.
Hawana. Kila mmoja kwenye familia yake anashangaa, na mimi mwenyewe najishangaa.
I am shocked. Me, I'm telling you these things.
Mimi nakwambia yote.
But sometimes I'm like, huh? Nimeshangaa. Mwenyewe. What God has done for me.
Kile ambacho Bwana amefanya.
Mommy was telling me to give a testimony on TV. When they tell me to give a testimony, I get confused.
Mama, mimi waniambie tu shuhuda.
The thing I told her is, now what do I say?
Nasahau shuhuda, ninatoa ule ambao Mungu ananipa.
There are too many.
Kuna mishuhuda kibao.
I live in testimonies.
Naishi kwa shuhuda, natembelea mishuhuda.
I move in testimonies. I live for testimonies.
Naishi kwa shuhuda ndugu zangu.
When you are in the presence of God,
Unapokuwa katika uwepo wa Bwana,
I was chopped na machete.
what is that?
Bansalaasala.
Siku moja walimkata na makovu hapo, naona hapa walimkuta na hela, wakamkata mapanga aachie mzigo wa hela.
To rob me.
Ana makovu cheki hapo, wamshona mikono yote hapo, majambazi.
The first question I asked God, me who has served you and loved you this much, how am I experiencing this now?
Swali nikamuuliza Mungu, mimi ni kutumika kwa uaminifu na kupenda Mungu kiasi hicho, kwa nini jambazi amekuja kunikata na kuiba vitu vyangu na ana makovu kwenye mkono wake hapa?
Then immediately I said, if I pray in English, Swahili or Luganda,
Pale pale nikasema, ni kama kwa Kiingereza au Kiswahili au kilugha chake Kiganda, yamkini sana atasikia
the devil might hear. And my faith is not strong enough.
na imani yangu itakuwa ndogo.
Let me engage tongues.
Acha nianze kwa nene kwa lugha.
I entered tongues like a mad woman.
Nikaanza kuna rabo shata kama mtu ambaye zimechaza zimeruka.
I prayed in tongues. Before I knew it, I was in hospital.
Kabla sijajua
A policeman came to help me go to hospital.
nikakuta nimeshafikishwa hospitali bila kujua.
A friend called another friend from New York and they sent me money because all my bank cards were taken.
Kwa kuwa walichukua hela zangu zote na mfuko, nikajua niko hospitali New York, lakini marafiki zangu wajua,
Solution after solution. I was invited to Chicago right after. You people, God,
marafiki zangu waliposikia kwamba mtumishi yuko hospitali wakaja kunitembelea, na walipokuja kunitembelea walikuja na mafedha kunisaidia. Nikikwambia habari za Mungu tutakesha hapa.
let me tell you, God is real.
Nataka nikwambie la mwisho, Mungu ni Mungu.
He is there.
Mungu ni Mungu.
The God who is doing it for me, who is doing it for Bishop, is your God.
Aliyonitendea hayo, amenifanyia mimi hapa, ni Mungu wako pia atakutendea jioni, na yuko tayari kukusaidia jioni ya leo.
And he's ready to serve you. Thank you so much for your time.
Naomba tusimame, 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 tusimame.